Ule mti akauchukua, akautemea mate mara tatu. Baada ya hapo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma limetoa taarifa kwa umma. Hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Ruvuma ni salama, na huo umetokana na ushirikiano mzuri uliopo baina ya jeshi la polisi na wananchi kuhakikisha jamii na mkoa kwa ujumla unaendelea kuwa shwari. Katika taarifa iliyotolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Fadhili S Madem ACP ni kwamba inasema anapenda kuwafahamisha tukio moja la mtu kushambuliwa kisa kufariki akiwa anapatiwa matibabu. Taarifa ni kwamba tarehe 14 mwezi wa 10 2024 majira ya saa 2 usiku manispaa Songea, Sharifa Luambano mwenye umri wa miaka 30, dereva bodaboda mkazi wa London Lizaboni, alijeruhiwa na kupigwa na kitu butu kichwani na mtu aliyefahamika kwa jina la Adili Mpambuka mkazi wa London kata ya Lizaboni na kuendelea na kupelekea kufariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa Songea. Mtumiwa alitoroka baada ya kutenda tukio hilo na juhudi za kumtafuta zinaendelea. Baada ya tukio hilo kutokea mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 2024 majira ya saa 5 asubuhi huko mtaa wa London manispaa ya Songea, kikundi cha madereva bodaboda waliojichukulia sheria mkononi walivamia nyumba ya Adili Mpambuka ambaye ni mtuhumiwa anayetafutwa kwa kosa la mauaji kisha kuichoma moto na kusababisha uharibifu wa mali zilizokuwa ndani ya nyumba hiyo kwa kuteketea kwa moto. Katika tukio hilo hakuna madhara kwa binadamu yaliyotokea. Upelekea kwa tukio hilo upelelezi wa tukio hilo unaendelea na watuhumiwa watachukuliwa hatua za kisheria mara baada ya kukamatwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kwa raia wema kuendelea kutoa ushirikiano katika kutoa taarifa za wahalifu wote waliohusika katika matukio hayo ili waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Pia amewataka wananchi wa mkoa wa Ruvuma kuacha mara moja tabia za kujichukulia sheria mkononi, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za nchi. Imetolewa na Fadhili S Mdem ACP, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma. Awali wakiongea na vyombo vya habari, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo akiwemo mwenyekiti wa kijiji na wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Majina naitwa Selemani Hamza Zaamba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa London. Tukio la leo ni la vijana wenye au wananchi wenye hasira kuja kuchoma hii nyumba moto. Na sababu ya kuchoma nyumba moto ni kufuatia mauaji ya kijana mwenzao ambaye yalifanyika jana. Yule kijana mwenzao na mwenye nyumba hii walikuwa na mkataba wa pikipiki. Sasa walikuwa kuna madeni ambayo walikuwa wanadaiana. Sasa inaonekana yule aliyetoa mkataba wa pikipiki akawa amekwenda kunyang'anya pikipiki kabla, kwa sababu alikuwa anamdai. Kwa hiyo kukawa kuna ugomvi wa pikipiki, ndipo marehemu huyo alipigwa na kitu kizito, lakini baadaye tulikuja kukuta ni gongo. Piga maeneo ya nyuma, kwa mujibu wa maelezo ya majirani ambao walikuwepo, kaanguka chini, wakampeleka hospitali, basi amefariki hospitali ya mkoa. Sasa vijana wenzake baada ya kupata lile tukio wakataka kuja kufanya fujo jana. Kufanya tukio jana, tunashukuru pamoja na mheshimiwa diwani tulifanikiwa kudhibiti, kwa sababu ile pikipiki ilikuwa iko ndani. Tukafanikiwa jana ile tukaitoa na tukaikabidhi mikononi mwa polisi pamoja na vile vielelezo vingine ikiwemo lile gongo na kofia ya marehemu. Sasa leo hii muda baada ya kuwa mwili wa marehemu umetolewa hospitali mochwari, umeletwa nyumbani, ndipo hasira ziliwapanda wale vijana wakaja kufanya mashambulizi. Bahati mbaya mimi na wajumbe wangu tulikuwa tuna kikao cha kamati ya mtaa kuhusiana na tukio hilo ambalo limejitokeza katika mtaa wetu. Tulipofika awamu ya kwanza tukakuta nao wanarudi. Kwa hiyo tulikuta hali ni salama. Vitu vingine ambavyo tulikutakuta nje hapa kulikuwa kuna masufuria walipiga piga, tuliyakusanya tukawa tumeyakabidhi ndani na sisi tukawa tumerudi. Awamu ya pili walipokuja sasa ndo wakaja kufanya sasa uhalifu wa kuwasha moto. Lakini kipindi hicho sisi tayari tulishakuwa tumetoa taarifa polisi. Na awamu ya pili tulipokuja polisi na sisi walitangulia kufika polisi. Kwa hiyo ndivyo hali ilivyojitokeza. Tumefika tumekuta uharibifu kama huu ulivyokuwa, na inaonekana kwa hasira walizokuwa nazo, hata lilivyokuja gari la zimamoto kufika maeneo wakawa wamelizuia kupanga mawe. Ndivyo hivyo ndugu.
Marehemu mpaka watoto alioacha ni watoto watatu
Na mke mmoja.
na mke mmoja, ambaye huyo watatu amejifungua karibuni tu, nadhani kama hata na wiki mbili kwa njia ya operation. Amemwacha mjane ambaye ana mtoto mdogo wa kiume.
Na jina lake marehemu tunaweza kuwa nalo?
Jina lake ni Sharifu Omari Lwambano. Kwa ni katibu mwenezi wa CCM tawi la Amani. Vile vile alikuwa ni mwenyekiti wa waendesha pikipiki katika mtaa wetu.
Esther John Haule.
Ndio.
Mimi jana nilikuwa napika mle jioni, nilikuwa na mtoto wangu huko anasoma awali. Kipindi napika nikamwambia Nelson, mbona kuna mtu kama amedondosha kitu? Akaniambia yeye mama, kama nimemwona mtu ameshika pikipiki anaenda nayo hivyo. Basi mimi nikaamua kuacha. Kaendelea kupika chakula. Sasa baadaye nikaona kule kama vile kuna watu wanapigana. Nikaacha chakula nikaenda pale. Nilipofika pale nikakuta huyu shemeji na yule pale mwenye nyumba wanagombania na hiyo pikipiki. Mimi nikamwambia hivi, shemeji acha, msigombane, mtafika kuumizana kwa sababu namjua yule ana hasira sana. Nikamwambia acha, msigombane, muelewane. Yule huyu shemeji ni kweli akaacha. Ila yule pale sasa huyu alikuwa anazuia ile pikipiki sifanyeje, isichukuliwe kuingia ndani. Yule pale alikuwa anakataza, yeye alikuwa anataka ingie ndani. Sasa yule alipoona huyu anakataza kuingiza pikipiki ile ndani, yule akatoka yuko kuanza kumpiga huyu. Akaanza kumpiga humu hivi. Yule huyu kaka kumfanya kitu chochote akaamua kumwacha. Kwa sababu mimi nilimwambia mwache. Baadaye mume wangu aliondoka, alienda nyumba ile pale. Nikamuita, fanya haraka, watu wanapigana. Alipofika akatua mzigo wake hapa akakimbia kule. Alipofika pale akasema kwa nini mnagombana? Acheni kwanza. Sasa yule nani bwanangu mimi akawa hataki ile pikipiki ingie ndani. Akawa anamwambia iache tu pikipiki hapo hapo. Yule pale alikuwa mbishi. Alivyokuwa mbishi baadaye yani alikuwa akona kati ya mtu na mtu. Alikuwa anataka wasipigane, yani wasishikane. Sasa mume wangu mimi akawa amemshika huyu ili kumtoa huyu wa nyuma simpige. Kipindi anamtoa huyu, huyu pale ndo akapata nafasi. Akachukua jiwe, akamrushia, huyu shemu akabonyea chini. Baada ya hapo akachukua mti ambao alikuwa amechochea jikoni, akamgonga yule shemeji, akadondoka chini. Alipokuwa amedondoka chini, sisi tukamwambia sio vizuri, acha kufanya hivyo. Yule shemeji alipokuwa amedondoka chini, huyu hapa akachukua ile pikipiki akanani. Sasa mimi nilikuwa nimebaki na huyu shemeji. Yule bwanangu akakimbia akaenda kijiweni kuchukua pikipiki, na mimi baadaye nikaita kama vile mwizi mwizi ili majirani watokee. Baada ya pale huyu shemeji alipoingiza pikipiki, watu wa getini walipofika, akawa alipoona pale tatizo ni kubwa, ule mti akauchukua, akautemea mate mara tatu. Baada ya hapo akamtemea na